Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 28 hadi 37 nitasoma. Hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12. Alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli. Mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako hata utakapo nikamheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Hudumu toka kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye kufanya kama atakavyo. Somo letu tutakalojifunza siku ya leo, andika kichwa kinasema unyenyekevu. Mwambie mwenzako unyenyekevu. Mwambie tena unyenyekevu. Mwangalie sura yake alafu mwambie unyenyekevu. Mwambie unyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Watu wengi wamejaribu kutafsiri neno unyenyekevu, na inawezekana sio mara yako ya kwanza kujua neno unyenyekevu, na sio kwamba umelisikia leo, kila siku unasikia. Na wakati wazazi wanatulea walituambia yatupasa kunyenyekea. Nini maana ya unyenyekevu? Tunaishi Maisha ambayo tunategemea tuyaishi tumeokoka, lakini nini maana ya unyenyekevu? Wataalamu mbalimbali na waandishi wa vitabu mbalimbali wao walitoa tafsiri. Tafsiri ya kwanza alikuwa ni mtaalamu wa kwanza, akasema unyenyekevu ni hali ya mtu kujishusha. Unyenyekevu ni hali ya mtu kujishusha licha ya hadhi, haki au kiwango alichonacho. Mtu wa pili akasema unyenyekevu ni hali ya mtu kuonyesha heshima na kujali kwake kwa watu wengine bila kujali ukubwa alionao wala udogo alionao wala kiwango cha cheo alichonacho katika maisha yake. Lakini mtaalamu mwingine akasema unyenyekevu ni hali ya kudhibiti moyo wako usitawaliwe na kiburi, jeuri, majivuno, dharau kwa mtu yeyote yule. Huyu alikuwa ni mtu wa nne, yeye alisema hivi, unyenyekevu ni hali ya kuinua kiwango cha thamani ya watu wengine na kuwaleta katika kiwango chako na kuwaona kama wao pia ni kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha tunayoishi, katika mienendo tunayoishi, inawezekana ukawa unakuja kanisani sawa, inawezekana ukawa muombaji sawa, inawezekana ukawa mwanakwaya sawa, inawezekana ukawa mhubiri sawa, lakini nini maana ya unyenyekevu kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Kusudi lako la kuokoka, kusudi lako la kumjua Mungu sio kwamba uimbe tu, sio kwamba uombe tu, sio kwamba ufunge tu. Mungu anataka tunyenyekee, na ndio maana amekufanya uokoke leo. Huko hapa ni kwa sababu anataka Mungu nyenyekee. Anapokuangalia haone huko mnyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Wasukuma wana tabia ile ya kupiga magoti. Anapokuona anakusema derekawiza baba, anapiga magoti. Sawa, hiyo ni ishara, lakini sio matendo ambayo yako ndani ya moyo wako. Unaweza ukapiga magoti hivi, lakini je, unanyenyekea? Bwana Yesu apewe sifa. Unanyenyekea? Mwambie mwenzako unanyenyekea. Mwambie tena unanyenyekea. Muulize unanyenyekea? Tungelikuwa wanyenyekevu, makanisa yasingelikuwa yana mivurugano. Tungelikuwa wanyenyekevu, ndoa zisingelikuwa zinapasuka. Tungelikuwa wanyenyekevu, basi kila mtu angelikuwa ni mtu ambaye anamheshimu Mungu, anamheshimu baba yake, anamheshimu mama yake, anamheshimu dada yake. Leo yako wapi? Tumeokoka, tunanyenyekea. Unyenyekevu ni kanisani tu. Tunapokuja kanisani ndio tunaonekana tuko wanyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unyenyekevu kabisa mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu ambaye anakuwa Bwana Yesu asifiwe kanisani, utafikiri hajui kuongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa nje huku sauti anaitoa. Tumefika wapi? Kwa nini hatuwaheshimu watu? Kwa nini hatuheshimu viongozi? Kwa sababu shetani ametafuna chembe ya unyenyekevu. Kwa nini hatufanikiwi katika maisha? Kwa sababu shetani ametafuna chembe ya unyenyekevu. Unaweza ukawa na fedha sawa, lakini kama huna unyenyekevu sio kitu cha fedha zako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukapata kazi nzuri sawa, lakini kama ushirikiani vizuri na wafanyakazi wako kazini, wewe sio kitu, upo upo tu. Na ndio maana wakati mwingine anaji huyu naye ameokoka, sijui ameokoka. Kwenye matusi humo, kwenye kutukana humo, kwenye kuongea vibaya na watu humo, kwenye kusengenya watu humo. Kwa nini? Kwa sababu unyenyekevu wako umeshuka. Ndio maana unazidi kuumwa kila siku. Simu kwa mchungaji, naomba uniombe, naomba nini? Malaria. Kwa nini? Sio kwamba uling'atwa na mbu, ni kwa sababu unyenyekevu wako uko chini. Ndio maana unazidi kukumbana na matatizo usiku na mchana. Mnanielewa? Ninaongea na mtu hapo? Ninaongea na mtu hapo? Bwana Yesu apewe sifa. Unanyenyekea. Kwa nini unazidi kuwa na matatizo kila siku? Mafanikio yetu yanakuja kwa jambo moja tu. Yako mambo mengi ambayo yanaleta mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Ni kweli juhudi zako za kufanya kazi zinaweza zikakufanya unawiri, zinaweza zikakufanya utoboe katika maisha. Ni kweli kuimba, kuwa mwanakwaya, unaweza ukatoboa katika maisha. Ni kweli kufanya biashara pia inaweza kukufanya utoke katika maisha, si ndio? Ni kweli unapohubiri pia unaweza ukatoka katika maisha. Lakini kama hauna unyenyekevu, yale matokeo ya mafanikio yako yatakuwa mafupi.
Nakwambia, mnanielewa? Mafanikio yako yatakuwa mafupi. Kwa nini? Kwa sababu unyenyekevu wa Mungu akiangalia jinsi alivyokutoa, jinsi alivyokuweka, haoni kama kuna shauku kubwa ya kuendelea kuwa na wewe. Wakati nafundisha somo la tumaini la maisha, nilikuwa nawaambia watu kwamba Mungu amekushika. Mungu amekushika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshika kamba namna hii. Unavyoona hii Biblia ndio wewe umesimama. Kwa hiyo kama umeshikwa hivi, ni rahisi sana Mungu kupeleka kila anapotaka ukupeleka. Sio, mnanielewa? Nimeshika hii Biblia inazunguka tu, tembo 10 ndani ya katoro, sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Gari ulilonunua hilo ambayo linakupiga kiburi hilo, na wakati mwingine funguo unazibandika hapa ili kusudi uonyeshe watu kama una gari, sio la kwako. Na kama unasema la kwako basi ipo siku. Sio, mnanielewa? Mnanielewa? Naongea na mtu hapo. Nguo ulizovaa sio za kwako. Uhai ulionao sio wa kwako. Yule mfalme alipofika hatua akasema, nitakaa kwenye hili jengo, nitaishi kwenye hili jengo. Hey, kwa sababu nimejenga mimi mwenyewe, nina fedha mimi mwenyewe, ni mfalme mimi mwenyewe, naweza nikafanya kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ndani ya hili jengo. Mfalme Nebukadneza kiburi kikapanda. Inawezekana hata muondoko kabla ulikuwa unatembea kawaida, lakini pale tu alipopandishwa cheo muondoko kabadilika, mikono akaiweka hivi, mabega akapandishwa juu, anatembea Nebukadneza, hilo jengo ni la kwangu hilo. Watu wananyenyekea, ndio mfalme. Hiyo nyumba ni ya kwangu hiyo. Watu wananyenyekea, ndio mfalme. Lakini ipo siku ambayo Mungu alisema, we ngoja nikuonyeshe. Licha ya kwamba una sauti, ngoja nikuonyeshe. Tupilia mbali. Nebukadneza akaenda vichakani, akaenda akaanza kuishi na simba, akaenda akaanza kuishi na nyama, akaenda akaanza kuishi na nyoka, akaenda akaanza kuishi na magedere ndani ya msitu mkubwa. Biblia inasema manyoya yake yalikuwa ni ya kawaida kama ya kwangu na wewe, lakini yakawa marefu zaidi kuzidi hata ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kucha zake zikarefuka. Fahamu zimepotea, Nebukadneza kiburi kimekuwa. Angalia alivyofahamu kwamba ni Mungu, akashuka, akatambua kumbe ninaye Mungu aliye wa kweli. Kumbe sistahili kuinua kichwa, kumbe sistahili kuinua mabega, kumbe sistahili kutembea kana kwamba mimi ndio mtu mwenye miliki ya dunia, kumbe sistahili kutembea kana kwamba mimi ndio mtu ambaye nina hati ya maisha. Akanyenyekea, akashuka Nebukadneza, akamhimidi Mungu, akasali, akasujudu, akasema Mungu wangu, ninakufa na wewe, naomba kabisa unisamee. Akamhimidi Mungu, akalia, akasononeka ndani ya moyo wake. Mfalme Nebukadneza anatufundisha kitu katika neno la Mungu. Wakati wote ndugu yangu, inabidi unyenyekee. Fanya ufanyavyo, lakini unyenyekevu unastahili katika maisha. Unanielewa? UNYENYEKEVU unastahili katika maisha. Ili ufanikiwe, lazima umuone Mungu kama uko mnyenyekevu. Hautamuona Mungu kama wewe utawa mnyenyekevu. Ndugu yangu, ili ufanikiwe lazima umuone Mungu katika hali ya unyenyekevu. Hata kama una fedha kiasi gani, lazima umuone Mungu katika hali ya unyenyekevu. Si mnanielewa? Mnanielewa? Unyenyekevu ndicho kitu kinachotafutwa katika maisha. Haijalishi wewe una umri kiasi gani, lakini lazima unyenyekee. Haijalishi una fedha kiasi gani, lakini lazima unyenyekee. Haijalishi una majumba mangapi, lazima unyenyekee. Unyenyekevu haujalishi una nini. Yesu hakuna kitu ambacho kilimshinda, lakini alishuka akanyenyekea. Mnanielewa? Mnanielewa? Ayubu, neno la Mungu linamtaja kila kitu alikuwa nacho, akateswa akateswa, lakini unyenyekevu wake haukutoka kwa Mungu. Akashuka akanyenyekea. Hata shetani alivyokuja na vitimbwi vyake, hata shetani alivyokuja na mambo yake, Ayubu alizidi kusimama pale pale. Ninaye Mungu aliye hai, huyo ndio anayestahili kunyenyekea, sio wewe. Kwa nini haunyenyekei? Ni kwa sababu una fedha. Hivyo ni jivisee fedha, sio fedha. Kwa nini haunyenyekei? Ni kwa sababu una nyumba.
Ninaenda pale. Kwa nini? Kwa sababu imamu je, ana fedha. Siku ya pili yako unaanza matatizo. Mchungaji, unaweza ukanikopa 2000. Asipokukopa unaondoka. Mchungaji, unaweza ukanisaidia moja mbili tatu. Asipokusaidia unaondoka. Mchungaji ni mwanadamu kama wewe, naye akienda mbele za Mungu ananyenyekea. Mahusiano yako na Mungu ni wewe kumnyenyekea mchungaji, kumnyenyekea mama mchungaji, kuwanyenyekea viongozi wa kanisa. Huo ndio msingi wa kujenga kanisa. Ili kanisa likue katika viwango lazima lishuke, alafu Mungu awainue, Mungu akuinue. Haijalishi upo katika mapito gani, ukinyenyekea Mungu anakuinua. Si mnanielewa? Ninayozungumza hayo kwa sababu nimeyashuhudia katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu ambaye nimeishi naye kwa kumtukana. Elimu ninayo ya kutosha kabisa, nimesoma, lakini sijawahi kumbeza mtu kwa sababu hajasoma. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nipo Katoro, wakati mwingine nimevaa majebo masempele sempele, nilikuwa nawaambia maisha maneno, watu wanaona kama vile mimi ni kichaa, lakini na maisha maneno, huyu jamaa ni kichaa. Wakati na si mnanielewa? Naendesha baiskeli mpaka Inara kuleta maziwa kuwawekea watu ndani ya vikombe wanakunywa hapa CCM. Sikuweza kumtukana mtu. Mavyeti yalikuwepo rundo yapo kabatini nimeyatunza. Lakini nikasema niliye naye ni Mungu, lazima nizidi kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maisha. Hata nilivyotoka huko, nipo kazi lakini nanyenyekea. Kiongozi wako namnyenyekea. Maisha yanasonga mbele, fursa zinafunguka, maisha yanaenda. Unajua nini? Ndani ya miaka miwili unyenyekevu umenifanya nijenge nyumba. Mtu ambaye nilikuwa sijui kazi nitaipata wapi, nikajenga nyumba within 2 years. Can you believe? Nikawa na kausafiri kapikipiki, naendesha. Wanaokuwa barabarani na mimi nini? Trafiki akipiga mkono na mimi pia ananipiga mkono, simama hapa tukukakue. Sema yes, that's God. That's God. Huyo ndio Mungu tunayemtaka. Si mnanielewa? Mnanielewa? Huo ndio wokovu tunaotaka. Sema amen. Amen. Mtu mmoja ampigie Bwana Yesu makofi. Huyo ndio Yesu tunayemtaka. Within 2 years, eti na mimi ni mchungaji, miaka miwili nimetoka hapa na mimi ni mchungaji eti. Nimtendee nini Mungu? Na ndio maana ule wimbo ukiimbwa, hebu naomba tusimame kwanza. Simama, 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 simama. Simama, simama. Hebu niwekee DJ, niwekee. Sisi mnanielewa? Mnanielewa? Hebu niwekee kwanza. Anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza. Naomba tukae. Kwa nini tunanyenyekea? Tunanyenyekea kwa sababu hatujui kesho yetu. Mwambie mwenzako unanyenyekea kwa sababu hujui kesho yako. Mwambie tena unanyenyekea kwa sababu hujui kesho yako. Hivi niwaulize, ningelitoka Katoro nimetukana watu, leo baba angenikaribisha kuhubiri? Eti baba, ningelitoka huko nimetukana mtu, hivi leo ningelisimama hapa kuhubiri? Ningelisimama? Isingeliwezekanika. Ningelikuwa naongea na watu. Jana nilitembea sehemu mbalimbali huko Katoro. Nilikula mpaka tumbo likaa. Nikashindwa hata nguvu za kutembea. Nikasema Yesu huyo ndio Yesu namtafuta. Ningelikutukana ungenipa chakula? No. Nikafika pale kwa mtumishi akatoka soga ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikasema baba inatosha, inatosha, inatosha. Kwa nini? Kwa sababu namtambua Yesu niliye naye. Shuka. Hata kama una majumba mengi, shuka. Hata kama una chakula umetunza maghala mengi, shuka. Mungu haangalii magari ulionayo. Mungu haangalii cheo ulichonacho. Mungu haangalii mavazi ulionayo. Mungu haangalii kipaji ulichonacho. Mungu haangalii hayo kwa jina la Yesu. Anaangalia moyo wako uliopondeka na kushuka. Ndio maana tunamwabudu Yesu.
Tunazidi kunyenyekea. Kwa nini? Hatujui kesho yetu iko wapi. Sije ukamwona mtu ukamdharau, kesho atakuwa bosi wako. Usije ukamwona mtu ukambeza, kesho atakusaidia. Wakati ambao umepinda hauna chakula, kesho atakuwa msaada kwako. Kama unacho msaidie mwenzako, au ndio unyenyekevu. Kama unacho unaweza ukamshauri kwa maneno, kwa fedha, kwa nguo, kwa vitu, mpe. Huo ndio unyenyekevu Yesu anaoutaka. Alipofika watu wamekaa, akasema mwenye nacho ampe, ambaye hafanyi nini? Hana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tunanyenyekea? Kwa nini tunanyenyekea? Tunapaswa kunyenyekea kwa sababu kiburi kinaleta madhara makubwa. Unyenyekevu pia unainua watu. Naelewa? Tunaelewa? Ninaongea na mtu hapa. Unanyenyekea kwa sababu kiburi kinadidimiza, lakini unyenyekevu unainua watu. Unaweza ukawa kazini ukapewa cheo, ukaja unatoa ushuhuda, mimi mchungaji nimepewa cheo, mimi sasa hivi nimekuwa headmaster. Kwa nini? Sio kwamba ulisoma sana unawazidi. Kuna walimu ambao pia wana masters, wana PhD, wako pale wanafundisha nao, lakini wewe una ka diploma tena ka certificate. Mungu akakushika akakuning'iniza namna hii. Mimi okay, amekuning'iniza. Ning'iniza mtu, ning'iniza mtu. Mwanangu na kuning'iniza sasa, nataka nikuweke kwenye kiti chako. Kaa, shaka. Amekuning'iniza, Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Unashangilia na mimi sijui umekuwaje headmaster, sijui. Sio kwamba mambo yote unayoyapata unajua. Kuna mengine yanatokea ufanye nini? Haujui, ni kwa sababu Mungu amekuning'iniza. Ning'iniza mtu, ning'iniza mtu, ning'iniza mtu. Tu hapa mwanangu. Ndio kajengo uliko nako hapa. Ndio kagari uliko nako hapa. Ndio kapikipiki uliko nako hapa. Kwa sababu amekutoa sehemu fulani akakutusha sehemu fulani. Tulia, kula mema ya nchi. Maisha maneno baba.
Maneno baba.
Maisha maneno mayo.
Maneno sana.
Kete kete. Mungu awabariki sana. Tunanyenyekea ni kwa sababu tunataka kuinuliwa. Yes. Wewe nyenyekea uje uone, alafu uone Mungu atakapokupeleka mbali sana. Mbali sana. Mbali sana. Wengine wakifika hatua wakajiona kama wao wanaweza kuhubiri kidogo tu. Asema mchungaji, mimi naweza nikawa mchungaji bwana. Mimi ni naweza tena ahadi na kuaga kanisa. Huyo mtu wa haki hata kanisa ahadi. Mchungaji, mimi siwezi nikaaga. Hata yule mchungaji tunalingana. Kwanza ukimwangalia yani umbile lake kama vile tunalingana lingana tu. Hayo mambo yameharibu kanisa. Kabisa kabisa. Yameharibu nini? Kanisa. Kanisa limeharibika kwa sababu ya mambo hayo, kujiinua. Mwanangu, acha kujiinua. Nyenyekea, shuka. Bwana Yesu asifiwe. Shuka. Unamwona mchungaji jinsi alivyo? Umbile dogo hilo. Nikikwambia miaka nilionayo na yeye alionayo, utacheka. Nina miaka 32 mimi hapa. Yeye ana 40 ngapi? Baba. 40. Miaka mingapi?
8.
Miaka 8. Lakini angalia umbile lake na la kwangu. Nikifika kwake hata pia nanyenyekea. Mama aliye naye mpaka nanyenyekea. Basi hapo kanisa. Maisha maneno. Nyenyekea. Ukitaka maisha maneno nyenyekea. Unanielewa? Maisha maneno nyenyekea. Kuzungumza maisha maneno sio kwamba nazungumzaga tu ili mradi, no. Najua siri ya maisha maneno ni kushuka. Nyenyekea. Gete gete. Unanielewa? Kwa hiyo usije ukafika hatua ukasema mimi hapa ni headmaster shuleni watanikoma. Mwalimu, kesho ni zamu yako ya kusimamia. Haujaongea naye vizuri. Haujapanga naye vizuri. Ila unamkumbusha kwa sababu ya madaraka ulionayo. Mungu atakuporomosha kama alivyoporomosha yule mtu. Nebukadneza akaporomoshwa kwenye jengo la kifahari, akaporomoshwa. Shuka kabisa huko, nenda kabisa kula mavumbi. Akaanza kutafuna mavumbi. Utaporomoshwa. Siri ya mafanikio ni kunyenyekea. Hata kama una biashara nyenyekea. Hata kama una nyumba nyenyekea. Na hasa wale watu ambao wameoa na wale ambao wanaotumia ubaba sawa sawa. Hakuna maelewano. Kwa nini ndoa Kwa sababu hakuna maelewano. Baba ni huku, mama ni huku. Hakuna mnyenyekevu. Siri ya Mungu inasema ukimnyenyekea mke wako, si ndio? Atakuheshimu. Unaelewa? Atakuheshimu. Mke ukimnyenyekea mume wako, angalia, atakupenda. Viwaksi vitakuwa vinaingia tu usiku na mchana, vinaingizana. Haujui vimetoka wapi. Surprise. Ni kwa sababu umenyenyekea. Unanielewa? Watumishi wa Mungu pia tukinyenyekea, Mungu atatupa makanisa ambayo sio haya baba. Magorofa unajenga watu hata huwezi ukawahesabu idadi zao. Wote waliofaulu ni kwa sababu wameshuka. Bwana nitumie, Bwana nitengeneze, Bwana nifanye. Wameshuka. Sio kwamba mambo yapo yapo tu, ila yameundwa. Unanielewa? Kwa hiyo ili uweze kuyaishi maisha mazuri ya ndoa uyafurahie, lazima unyenyekee. Sifanye ujinga wakati mwingine siku zipite. Sio kwamba wewe unafahamu sana. Wapo watu ambao walifahamu sana kuzidi hata wewe. Sifanye ujinga siku zipite. Si mnanielewa? Mnanielewa? Lakini ukisema mimi najua, baba maji ya kuoga. Kwa nini hutaki kwenda kuniogesha? Twende uniogeshe. Mimi si mume wako. Mimi si mimi. Twende uniogeshe. Nyenyekea. Hata kama umepewa sauti nene sana kuzidi hata ya kwangu. Nyenyekea. Mama, hata kama wewe ni mzuri kiasi gani, shepu ukisimama inakubalika. Nyenyekea. Wanaokuambia umependeza wanakudanganya na wanakupandisha kiburi. Nyenyekea. Wewe ni mweupe, wewe umependeza, wewe uko vizuri, wewe wanakudanganya. Nyenyekea. Wanawake walikuwepo wazuri kuzidi hata wewe, lakini hawapo. Walikuwepo wanaume wakubwa, wanene, warefu, wenye vifua hivyo, ambao Daudi mmoja wapo alimpatisha akampiga kichwani akazimia pale pale. Walikuwepo lakini walikufa. Tunamuona Daudi akakumbana na ile giant kubwa sana. Akasema mimi, watu wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini mimi nitataja jina la Bwana. Akanyenyekea Daudi. Angalia siri iliyomfanya Daudi kumuua Goliath. Sio jiwe alilopeleka kwa Goliath. Ni utukufu wa Mungu aliyouonyesha kwa kushuka. Akasema nitakutumia. Iweke kichwani hiyo, ikumbuke. Sio nguvu, sio jiwe, ila ni kushuka kwa Daudi. Na Mungu naye akasema nitakutumia, mtoto wangu nitakutumia. Wakati ndugu zake wanataka kumshika Daudi asiende kule, Daudi akasema mimi nitaenda kwa sababu ninaye Mungu ninayemfahamu. Piga mtu, mtu akagaragara. Yule baba alikuwa ni mkubwa, alikuwa ni mrefu sana kuzidi wewe. Sije ukawa mrefu na lisauti ukafikiri ndio basi wewe ndio baba, wewe ndio kila kitu wewe, utakufa. Nyenyekea, shuka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kushuka yana siri kubwa sana. Kwa nini tunanyenyekea? Nimesha sahau, sijui niishie hapa hapa tu. Au tupige mpaka saa 12 alafu tuende nyumbani. Ile saa 11:30. Tudaboleze hapa alafu twende nyumbani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la msingi ni kunyenyekea katika maisha. Hata nitapozungumza mambo mengi mpaka hiyo muda, kama hautafungua masikio yako kunisikiliza, hautaelewa kitu. Neno la msingi la leo, mwambie ndugu yako nyenyekea. Mwambie tena nyenyekea. Mwambie tena nyenyekea. Mwambie tena nyenyekea. Kunyenyekea kuna faida kubwa sana katika unyenyekevu. Wanafunzi Umbile lake liko dogo sana. Wakaanza kubishana, bishana, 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 bishana. Hivi wakafika hatua wakamuuliza, hivi wewe Yesu, ni nani aliye mkubwa huko mbinguni kama wewe unasema wewe unaweza? Yesu alikuwa ameshachunguza akili za wale watu. Tumefungua katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 pale. Yesu alikuwa ameshachunguza akili za wale watu, ameshawaona kwamba wanataka kunidharau. Akachukua katoto kadogo kabisa. Naomba mnipe mtoto mmoja. Naomba mchangamke mnipe mtoto mdogo. Ngoja niwaonyeshe. Akakachukua katoto kadogo, akakakamata. Akasema kama unataka kuwa mkubwa lazima uwe na akili za katoto kadogo kama kadogo kachini. Watu wakachanganyikiwa. Sasa Yesu, hayo mafundisho gani? Mbona katoto kanajinyea? Mimi sijinyei. Watu wakachanganyikiwa. Mbona katoto kanajikojolea, mimi sijikojolei? Yesu akasema hapo tena. Hebu naomba mnifungulie kitabu cha Mathayo sura ya 18 pale. Anza sura ya 18 Mathayo. Anza. Uone Yesu alivyowajibu wao. Nani mkubwa? Unaweza ukawa ndani ya familia ukajiona wewe mimi ndio mkubwa. Hakuna cha mkubwa. Nyenyekea.
Mathayo wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Ndio. Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Akaita mtoto mmoja
Akaita mtoto mmoja. Unaona nimekashika hapa.
akamweka katikati yao. Akasema, amini nawaambia, msipookoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo hapo, achia hapo. Usipoongoka, hebu sema vizuri. Swali cha kuongoka maana yake nini? Mtaalamu, kuna mtaalamu. Kubadilika, na bahati nzuri kuna mtaalamu hapa. Usipobadilika kama katoto, tena akasema vitoto, sio katoto, sio mtoto, vitoto vidogo. Watu wakachanganyikiwa, wanafunzi wakabaki wamemwangalia Yesu, mbona vitoto vinajinyea? Akasema ndio hivyo mjinyee. Mbona vitoto vinajikojolea? Yesu akasema hivyo hivyo mjikojolee. Ndio kushuka huko. Unafikiri kushuka mpaka uwe smart, mpaka uwe umevaa vizuri? No, hata kama umevaa vibaya, shuka. Shuka mbele za Mungu. Hakuna mwenye hati ya maisha hapa. Nani ana cheti cha maisha? Kufunga ndoa, tunafunga ndoa. Kila mmoja anapewa hati ya ndoa, si ndio? Ukimaliza chuo unapewa cheti. Unapewa cheti cha kuhitimu. Nimemaliza degree, nimemaliza degree ya pili, nimemaliza master, nimemaliza kila kitu. Lakini nani mwenye hati ya maisha nionyeshe sasa hivi kwamba mchungaji, hapa nina hati ya maisha. Hii hapa. Nimepewa hati hii, nitaishi miaka 200. Anionyeshe. Yuko wapi? Hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biashara unazo nzuri lakini haunyenyekei. Mteja akija wewe ni furu simu. Halo. Hey, unasemaje? Mteja unamsahau. Huyu mteja ndiye anakufanya uishi. Ukija unasema naomba uniombee. Siku nyingine unakimbia kanisa, mchungaji hana upako. Wametangaza upako. Ngoja nikimbie kwenye upako ili kusudi nipate fedha. Utaenda huko utalingwa. Alafu utarudi mafua na makamasi yanadondoka. Umepewa kacheo, usijiinue. Bwana Yesu apewe sifa. Yule bwana akanitukana, akanitukana, akanitukana. Nikafika pale shule, nilikuwa na kibaiskeli hivi nakiendesha kibaiskeli fulani hivi nakiendesha. Nikafika pale shule. Ile tunaingia ofisini, tena wewe mshenzi kabisa, pumbavu au una akili. Sema Mungu wangu, kulikoni? Kuliko wakati nikiwa sijaokoka hivi, nilikuwa ni mwepesi sana wa hasira. Na silaha yangu kubwa ilikuwa ni kichwa. Ningelishika hivi tai nikakusogeza hapa, piga kichwa kimoja unazimia. Ni kwa sababu Mungu alinipa kichwa kikubwa sijui. Sijui. Kwa hiyo nikamsogelea yule mwalimu, nikafika kabisa, yani jambo la kazi. Nikahisi nimshike. Kama vile roho ikaniambia acha, umeshaokoka. Ila kuacha tu kile kitendo cha kutomshika hivi, machozi yakanilenga nikalia. Second master akanishika mkono, peleka ofisini kule. Acha kulia, acha kulia, acha kulia. Acha kulia. Nikatulia.
Nikasema nani wa kulaumiwa? Ni mimi, ni mvua, au ni kwa sababu basi. Baadaye nikashuka kabisa. Nikamfuata yule mwalimu, nikamwambia samahani, nimefanya nini? Kwa sababu nimefika kwenye kutukanwa, sijajua kosa langu ni lipi. Inawezekana pia ukafika kwenye hatua hiyo, unatukanwa hapo hujui kosa lako ni lipi. Nikasema kosa langu ni nini? Yule mwalimu akasema, bwana, mshenzi kwanza wewe, mshenzi mno, hauna akili wewe. Nikafikiria mavitu yote ambayo nimesoma, hatua zote ambazo nimepitia, darasa la kwanza la saba sijashindwa, form 1 form 4 sijashindwa, chuo kikuu pia sijashindwa. Jamani, leo hii nimekuwa sina akili. Kosa liko, uangalia madaftari yangu ulivyoonyesha, angalia. Nikasema kosa liko, haya. Nikasema siku hiyo bahati nzuri kulikuwa na jua, nikasema naomba hayo madaftari. Nikachukua yale madaftari. Nikaenda sehemu nikakaa. Huku nalia. Sio kama nimetulia, yani nalia machozi yananitoka. Hasira imenijaa. Nikafunua kile kitabu nikaweka kwenye jua. Alafu nikakaa nageuza hivi ili kusudi zikauke. Yaani nikawa nageuza geuza vitabu karibia vitatu. Nageuza nageuza nageuza. Mungu saidia vitabu vikakauka. Nikachukua vile vitabu nikampelekea mwalimu. Mwalimu, samahani, vitabu vyako hivi naomba unisamehe. Sikujua nililokuwa natenda ni. Baada ya kupata kazi nikatoka pale, kila mwalimu akawa ananipigia, umefanya jambo la ushujaa sana. Nikamtukuza Yesu. Nikasema ndiyo Yesu huyo tunayemtafuta. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kukumbana na vitimbi kama hivi. La kufanya ni kushuka mbele za Mungu na kumhimidi Mungu. Anayetoa hukumu sio mwanadamu, ni Mungu peke yake. Na juzi nimefika pale nikawasalimu, wamenipokea kwa shangwe hapa Katoro Sekondari. Na Jumbula pia nimemuona huyu mwalimu. Sasa hivi anaitikia kama vile hapendi. Nikasema mimi nakusalimia hata kama upendi, mimi nafanya nini? Nakusalimia. Tunanielewa? Sio kwamba ukikwazwa ukwazike, ujiue, ufe. No. Wengine wakikwaza hapa, mimi si sawa, mimi siongei na wapo humu washirika ambao waongeleshani wapo. Ninakufahamu. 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 Nikutaje? Ni mwanamke ni mwanaume amuongeleshana. Siku hiyo mnashuhudia kuongeleshana, mchungaji akija kanisani, hebu shangilia, mshangilia Yesu. Ndio siku napata muda wa kumshika mke wako mkono. Na wengine wakija kanisani hawana tabia za kukaa pamoja. Huyu mwingine yuko mashariki, mwingine yuko magharibi. Kwa nini usikae na mke wako karibu? Ni kwa sababu ya unyenyekevu. Kwa nini haukai na ndugu zako karibu? Ni kwa sababu unyenyekevu umefanya nini? Umeshuka. Umeshuka. Ndio maana uko huko tu ueleweki, umeokoka ujulikani kanisani, umefundishwa nini sikumbuki. Mchungaji wako anaitwa nani? Sio anaitwa D, Rwe, sijui Rwe, sijui ni D, haujui. Kwa sababu unyenyekevu umefanya nini? Umeshuka. Naomba tusimame. Amsha mikono yako juu. Kama wewe nani? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana?
Majivuno.